Kila kunapoanzishwa mchakato wowote ule wa kuleta taifa hili pamoja, Mheshimiwa Mbowe na timu yake anakuwa wa kwanza kuvuruga mchakato huo. Mtakumbuka ndugu wa Tanzania, tuliingia kwenye mchakato wa katiba, na wakati tunaingia kwenye mchakato wa katiba hoja zilitolewa mahususi ya kwamba kwa nini tusifanye minimum reform kwa kubadilisha baadhi ya vifungu, ikiwemo kwenye tume ya uchaguzi, ikiwemo swala la mgombea binafsi na mambo kadha wa kadha. Katika jambo kama hilo, Mheshimiwa Mbowe na timu yake walikataa, wakasema wanataka katiba mpya, ya kwamba katiba yote haina maana, tuingie kwenye mchakato wa katiba mpya. Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni msingi wa demokrasia katika taifa letu, hakikusita, kilisema tuko tayari, tutashindana kwa hoja. Matokeo yake hatukukamilisha mchakato wa katiba mpya kwa sababu ya aina ya huruka ya kakaangu Mheshimiwa Aikaeli Mbowe ya kukimbia mchezoni kabla ya mechi kuisha. Nyote mnafahamu alikimbia bunge la katiba na kuanzisha vuguvugu jingine huko mtaani.